Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo. Pendwa na we mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Nami napenda nichukue nafasi hii na muda huu kukaribisha kuweza kuungana nasi tunapokuleteeni habari njema za ufalme wa Mungu. Pendwa, kumbuka hapa tunamtangaza Yesu Kristo. Yesu Kristo tunamtangaza yeye peke yake, mpendwa, maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba yeye Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna mwingine awaye yote, mpendwa. Sasa katika siku ya leo tumepewa kibali na nafasi nyingine nzuri kabisa ya kuweza kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu, tukisema kwamba mpendwa, mwisho wa dunia umekaribia. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari sana. Kama wewe umekaria mambo ya dunia, kama wewe mpendwa unatafuta sana ya dunia, sasa ninakusihi kwamba ubadilishe mtazamo na mwelekeo ulio nao wa maisha, maana neno la Mungu linatuambia wazi, ombeni, tafuteni na bisheni hodi. Yaani kuomba, kutafuta na kubisha. Sasa wewe sijui katika maisha yako hapo ulipo unaomba nini? Sijui wewe unatafuta nini? Na unapobisha hodi, sijui unabisha hodi kwa nani? Maana mpendwa, siku hizi ni nyakati za hatari sana. Dunia imeharibika mpendwa, maovu ni mengi, watenda maovu ni wengi katika dunia hii, na wengi wamevaa ile sura ya mwana kondoo, wanaonekana kwamba wanamtumikia Yesu Kristo na kipindi wanamtumikia shetani. Na ndiyo maana mimi nakwambia siku ya leo, wewe kama wewe ni mwanadini, wewe ni yule anayependa dini sana, yaani hapa ulipo unasema mimi ni Mkatoliki, mimi nimekulia kwenye Pentekoste, yaani lile kanisa lile unalifahamu we mwenyewe. Pale ndo mimi ni wa mchungaji fulani. Sisi askofu wetu amesoma sana, mwana theolojia wa kwanza duniani. Unitegee sikio katika siku ya leo mpendwa, nikwambie wazi kwamba hayo yote unayoyaongea, hayo yote ambayo wewe unayaamini hayana faida yoyote kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Na ndiyo maana siku ya leo nakwambia mimi namhubiri Yesu Kristo, maana ninaamini kabisa kwamba hakuna njia nyingine, hakuna kweli yoyote hapa duniani, na hawezi kuwa na uzima pasipo Yesu yeye mwenyewe, maana alikuja akatufia mimi na wewe msalabani. Hajafa kwa ajili ya yeye mwenyewe, ni kwa sababu ya wewe na mimi. Aliutoa uhai wake, aliutoa uzima pendwa kwa ajili yako, akafa pale msalabani. Na shida iliyopo siku tulizo nazo ni kwamba watu wengi hawaamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Wengi wenu mnawaamini wachungaji wenu, wengi wenu mnawaamini manabii zenu, wengi wenu mnawafuata hao wasomi wenu wa kidini, hao mitume, hao manabii, wachungaji, maaskofu, Papa Francis, sijui wa nani, hao wote ndio mnawafuata na mnawafahamu vizuri sana, hata kuliko vile mnavyomwamini Yesu Kristo, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Yaani mpaka watu wengine Yesu hamkumbuki kabisa. Hao wajinga wanaowapa pesa, hao wanao wachonganisha ninyi kwa ninyi, eti wanafanyia unabii, wanatabiri hivi. Wewe unabii ambao unatolewa siku baada ya siku, mliusoma kwenye Biblia gani? Hata manabii ambao tunawasoma hapa kwenye Biblia hatuoni kwamba yani walikuwa wanalala, kesho wanaamka wanatabiri, kesho yake wanatabiri, wanatabiri, wanawatabiria. Yani wewe unakuja tu ni kama amekusoma. Mimi naona ni ushirikina huo. Yani waganga wa kienyeji ndio mnawafuata, mnawaamini. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe. Mungu amependa niongee na wewe hapo ulipo, maana wengi wenu hamjui kwamba hata wewe mwenyewe umepewa mamlaka. Sasa ujumbe ambao nimependa nikufikishie siku ya leo, unataka wewe utambue mamlaka aliyokupa Yesu. Je, unafahamu? Je, unaelewa wazi kwamba Yesu Kristo amekupa wewe mamlaka? Una uwezo katika jina la Yesu Kristo kwamba kuna mambo ambayo unaweza kufanya pindi uko ndani ya Yesu Kristo. Je, unaweza kufanya mambo gani? Una uwezo kiasi gani? Maana wengi wenu siku hizi mnapotoshwa kwa sababu hamfahamu kwamba yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo amepewa mamlaka na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa shida iliyopo siku tulizo nazo ni kwamba watu wengi au waenda makanisani wengi, yani ni watu wa dini, watu ambao yani amezaliwa kwenye dini, yani sura yake ni ya dini, yani msemo wake ni wa kidini, anavyoongea ni kidini, anavyohubiri ni kidini, yani kila unachofanya ni dini. Na kama sio dini, basi wewe umekuwa kama askofu wako au mchungaji wako, nabii wako, au mtume sijui nani. Hao ndio watu ambao mmebadilishwa mkafanana kama wao. Kwa nini? Ni kwa sababu maisha yenu yote mmewakabidhi watu hao, na maisha yako yote wewe umewekeza ndani ya dini. Kwa hiyo sasa siku tulizo nazo watu hawakai ndani ya Yesu, badala yake wanakaa ndani ya dini. Tunasema man made buildings. Haya majengo ambayo wamejenga, wametengeneza wanadamu, ndo mnaishi au mnakaa ndani ya majengo hayo. Na kipindi neno la Mungu linatuambia wazi kwamba kaeni ndani yangu. Naona wengi wanateseka, wanahangaika, wanakimbia. Oh, mara kimbia kwa nabii fulani, kesho yake anasema yale maombi, yale maji niliyochukua kwa ya upako niliyotoa kwa nabii fulani, chumvi au sijui nini, whatever wewe unafahamu, anasema naonekana havifanyi kazi. Unaenda kwa rafiki yako anakwambia wewe nenda kwa nani, kwa nabii fulani. Yaani yeye akikupa mambo yote, mikosi, laana za familia, nini, wachawi watakoma, wewe huo ni ushirikina. Kwa hiyo unakuta mnatangatanga, mnakimbia kimbia. Oh, mara ulikuwa wa dini fulani, eti mtu amekukwaza, wewe unaacha maisha ya kumfuata Yesu Kristo. Watu wengi wanadhani kwamba kwenda kanisani ndo wokovu. Watu wengi wanaamini kwamba kuingia ndani ya dini, eti unaanza kumtisha mchungaji wako, oh, mimi mkinivuruga nitaondoka, hii kwaya nitaiacha, nione nani atagonga ile sauti. Toka, nenda akushughulikie shetani. Unamtishia nani? Unamtisha nani? Nani aliyekuita? Nani aliyekuchagua? Nani aliyekuja nyumbani kwako akasema wewe njoo kanisani? Unajua watu hata wanavyohubiriwa ni katika njia ya upotoshaji. Yaani mtu anakuambia wewe njoo kanisani kwetu, sisi dini letu, hii dini yetu ndo bora Wewe, hatutangazi dini, tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa, kuokoka sio kuingia ndani ya dini. Na mimi nataka nikwambie wazi, haijalishi wewe umekaa kanisani miaka mingapi, maana makanisani wamejaa maraya, makanisani wamejaa wazinzi, makanisani hapo wamejaa wasengenyaji. Na ndio maana unaona, yani mumeomba miaka mingi, hakuna chochote kinachotokea ndani ya maisha yako. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu yani mmekaa kwenye dini, yani mpaka na nguo mnavaa vizuri. Na mpendwa, sikwambii uanze kuvaa kama maraya, maana wewe ndio hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo huwezi mwili wako kuchukulia kama mwili wa kahaba na mamaraya huko. Lazima ufanane kama yeye aliye kichwa cha kanisa, na huyu ni Yesu. Mwonekano wako uwe wa kiyesu, mwonekano wa kimungu, sio wa kipagani kipagani, wa kizinzi kizinzi, wa kimaraya maraya huko. Lazima tufanane kama Yesu. Ndo ilivyo mpendwa. Sasa ninyi mmekaa ndani ya dini, yani mmetoka nje, yani ndani ya Yesu mkaingia makanisani. Na watu wengi, na huu ndio ukweli uliopo sasa mpendwa, watu wengi wamesha kwisha kutolewa ndani ya Yesu Kristo. Hata wengi wenu mmejitoa wenyewe ndani ya Yesu mkahamia kwenye dini, kwenye makanisa. Na utajuaje kwamba ulihama ndani ya kanisa ya Yesu ukawa mtu wa dini, ukahamia kwenye kanisa? Pendwa, utaona wewe ni mtoaji mkubwa lakini ni maraya. Wewe ni mwimbaji lakini ni maraya. Wewe ni mwimbaji ndio msengenyaji wa kwanza. Hawa ndio watu waliohama au waliohamishwa wakatoka ndani ya Yesu Kristo, wameingia ndani ya dini, wamekaa. Jumapili ni wa kwanza. Hata mchungaji wameshamwambia mchungaji, naomba ufunguo niwe nafungua kanisa. Mchungaji naye anatazama, na yeye mchungaji alishahama katoka ndani ya Yesu Kristo. Ana wachungaji waliohama wakatoka ndani ya Yesu Kristo, watumishi, wahubiri, wainjilisti, maaskofu, wanani waliohama wakatoka ndani ya Yesu Kristo wakaingia ndani ya dini. Ni watangaza yani matangazo yao, mahubiri yao ni sadaka. Yani yeye ukishatoa sadaka anakwambia Yesu akija leo unaenda. Na mimi nakwambia kwa sadaka yako na umaraya wako na uhuni ulionao na ujambazi na utapeli na usengenyaji na uovu wa kila aina, pendwa, mbingu sio ya watu wa namna hii. Hawendi. Toa sadaka, jenga kanisa. Mimi nakwambia hiyo sadaka yako wanayokuambia kwamba unaweka hazina mbinguni, hiyo sio kweli mpendwa. Mungu hajaja kutafuta pesa zilizotupotea hapa duniani. Mungu hajaja kutafuta makanisa yaliyobomoka ili kwamba tuyajenge yasimame. Hapana mpendwa, sio haya kujenga na mikono. Ni makanisa ambayo yamepotea. Wanadamu alikuja kukitafuta kile, kutafuta na kukiokoa kile kilichokuwa kimepotea. Mimi na wewe. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, tunakuhubiria injili ya wokovu ili kwamba turudi kwa Yesu Kristo, tutoke katika dunia. Sasa watu wengi kwa kuwa wamehama wakatoka ndani ya Yesu Kristo wakaingia makanisani, hey, ndio maana watacheza ndomboro ya soro, yani midundiko ya kidunia. Wanakwambia wewe acha ni kumtukuza Mungu. Wapendwa, turudi tuchunguze. Ajua shetani amevuruga makanisa mpaka watu wamejisahau. Mtu ameokoka, baada ya kukaa ndani ya Yesu Kristo amekaa ndani ya dini. Mtu anaenda tu kama show up, yani anaonyesha ni show fulani fulani. Yani wamuone mwanamke amesuka, ameona mtindo, ameleta mtindo mpya, kanisa zima hakuna aliyesuka kama yeye, na ameenda mpaka anakaa mbele, anaongea kwa sauti kubwa kuliko wengine, aonekane.
ana fashion bora. Hawa ndio waliohama. Mpendwa, kama hamfahamu mamlaka mlio nayo, na kama unaona wewe ni mmoja kati ya watu wanaoomba, maana neno la Mungu linatuambia wazi tuombe, tutafute. Unajua watu siku za leo hawajui hata wanaomba nini. Hata wewe mwenyewe unafahamu. Wakristo wa leo wote dunia nzima wameambiwa wanahitaji utajiri. Hata wakikusanyika kuomba, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nipe nyumba bora, Mungu nipe mke mwema, Mungu nipe mume bora, Mungu nipe mwanaume tajiri, Mungu nipe mwanamke mwenye sijui makalio, Mungu nipe mambo ya kipumbavu na kijinga. Eti wanaenda kuomba. Pendwa, Mungu hajatuambia tuombe hayo. Hayo sio ya kuomba mpendwa. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote yeye ndo anasema mtazidishiwa. Supplementary. Hayo ni ya baadaye, sio ya kwanza mpendwa. Lakini wengi wenu shetani amewavuruga kweli. Hata wachungaji wenu, wainjilisti wenu, wahubiri wenu hivyo hivyo. Angalia kwenye dunia ya leo, wapi ulipo unapoenda unakuta wanahubiri injili tu kama sadaka sio ya kwanza. Toa kikumi, msimwibie Mungu. Pendwa, mimi sikwambii kwamba hizo pesa ni za kumwibia Mungu, maana anayemwibia Mungu kwa njia mbaya ni yeyote, mtu yeyote ambaye anasababisha wewe upotee njia au upoteze uelekeo wa kumfuata Yesu. Anakutoa ndani ya Yesu Kristo, anakuonyesha mambo ya kiulimwengu na ya kidunia. Unakuwa na tamaa ya pesa na mali na utajiri. Pendwa, ujumbe wa leo unakwambia kuwa kutambua mamlaka aliyokupa Yesu. Na hauwezi kutambua mamlaka haya, hauwezi kuona, hauwezi kutumia hata mamlaka haya kama wewe umeshahama ukatoka ndani ya yeye mwenye mamlaka. Haiwezekani wapendwa. Ndio maana unakuta watu ameokoka miaka mingi hiyo yote, lakini ni mtu wa dini. Aliye na Yesu hawezi akawa mti ambao hauzai matunda. Wewe tangia uokoke haujawahi hata kumwambia mtu mmoja kwamba Yesu ndiye njia kwenda uzima, acheni maovu. Wewe ni wakwenda tu, umetulia tu. Wengine wamekuwa ni misukule wa kishetani, wa shetani amewabadilisha wafu waliokaa tu ndani ya dini. Unadhani huo ndio wokovu? Ndio maana ukifika nyumbani kwako, yani hapasomeki, hapakariki mpendwa. Kwa nini? Kwa sababu hauko ndani ya Yesu Kristo, umejaa udini. Sasa kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo, nami ninakuita mpendwa, badilisha njia yako, badilisha mtazamo ulionao kuhusu wokovu. Wokovu mpendwa sio wa siku moja. Pale unaposema tu namkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba namkabidhi maisha. Pendwa, ukishafanya vile, safari imeanza. Kwa hiyo lazima uishi maisha matakatifu kila itwayo leo, kila uchao mpendwa, kila uchao lazima uishi maisha matakatifu. Haya mambo mengine, sadaka, barikiwa, inuliwa, pata promotion kazini, utakuwa mtu mkubwa, sijui. Haya mpendwa, ni njia rahisi za mwovu shetani, yaani njia ambazo ni njia ambazo mwovu shetani anazitumia kwa urahisi sana kuwanasa walio wengi wenu, kwa sababu wanawadanganya. Oh, ukitoa sadaka kwa namna hii, ona njia hii, njia bora ya kutoa sadaka na kuona yani vitu vyako vikiongezeka. Wapendwa, hizi injili nyingine ambazo mnahubiriwa sio za kuwapeleka mbinguni. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Hapo ndo kuna mtihani mkubwa. Pendwa, tusome neno la Mungu, maandiko matakatifu hapa. Tutasoma sehemu mbili. Tunaanza katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 10. Tusome kwanza mstari wa kwanza hapa. Akumbuka mpendwa, ujumbe ambao nimekuletea leo unakuambia wewe utambue mamlaka aliyokupa Yesu. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika Mathayo hapa sura ya 10 na mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu ili waweze kuwatoa na kuwaponya kila ugonjwa. Anakuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Aturuke mstari ule wa 8 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ponyeni wagonjwa. Atuanzie mstari wa 7, akasema wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mstari wa 8 anasema hivi: ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu. Mmepata bure, toeni bure. Amina. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Pendwa, maandiko matakatifu yanatuambia aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya kila ugonjwa wanafunzi wake 12. Sasa wewe hapa ulipo unaweza kujiuliza ukasema, sasa mbona hapa neno la Mungu linatuambia aliwapa mamlaka wale wanafunzi wake 12? Sasa na mimi kipindi kile sikuwa mwanafunzi wake. Au na wewe unaweza kusema mimi hii itanihusu kwa namna gani? Maana amesema kabisa aliwapa mamlaka wale wanafunzi 12. Na hapa ndo shetani anavuruga uelewa wa watu wengi. Maana hapa wewe unachambua maandiko matakatifu katika hali ya ubinadamu, yaani unatumia akili zako wewe mwenyewe, unajaribu kuelewa kufanya tathmini, unajaribu kuelewa kwa undani zaidi. Maana anasema wanafunzi wake 12 hapa wote walikuwa bado wameenea. Amewapa mamlaka juu ya ugonjwa. Ndio maandiko matakatifu yamesema. Amesema mamlaka juu ya pepo wachafu ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa. Hapa watu wengi hii siri hawaifahamu.
Maana wao watasoma wajue hapa hii inaonekana, au watasema inaonyesha wazi kwamba sisi haituhusu. Na mimi siku ya leo nataka nikuulize wewe, je, wewe hapa ulipo, wewe hapa unaponitegea sikio, je, wewe ni mwanafunzi wa nani? Wewe ni mwanafunzi wa nani? Maana Yesu alisema tuwabadilishe ninyi kuwa wanafunzi wake yeye Yesu Kristo. Lakini shida iliyopo siku tulizo nazo ni kwamba wengi wenu mnabadilishwa kuwa wanadini, na ndio maana hapa utajiona kwamba wewe haujapewa mamlaka haya, kwamba haujapewa mamlaka juu ya pepo wabaya, pepo wachafu, yani wote amekupa Yesu, na ugonjwa wa kila aina ukaponye wewe. Hajasema kwamba oh, nabii fulani wa Nigeria, nabii fulani wa Afrika Kusini, nabii fulani wa Marekani, au mchungaji fulani aliyesoma theolojia akaelewa vizuri kwamba ndiye mwenye ufahamu na uelewa. Hapana mpendwa, yeyote asija kutafsiria mtu mwingine. Mtu anakuletea hota. Unajua dunia hii pendwa, shida iliyopo sasa hivi, uelewa ni mwingi sana, na wajuaji wamekuwa wengi sana, wasomi wamekuwa wengi, watu ambao wanajifanya kwamba wanauelewa wa kimungu wamejaa na kutapakaa kila sehemu. Na ndio maana wewe kuwa salama lazima ujisomee maandiko matakatifu. Kasome mwenyewe, kasome mwenyewe mpendwa. Usingoje kwamba mtu fulani, mwanadamu yeyote aanze kukutafsiria neno. Kama umeshakwisha kumpokea Yesu Kristo na umeshabatizwa, umeshazaliwa kwa mara ya pili, acha kutangatanga na kufuata nguvu nyingine huko kwenye maji ya upako, sijui udongo, sijui. Mpendwa, sisi tunaomba, tunatumia mamlaka tuliyopewa. Sasa hayo mamlaka ni mamlaka hayo ni ya namna gani? Maana amesema wazi wazi hapa mpendwa, akawaambia wanafunzi wale kwamba wanapohubiri wawaambie watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hebu niambie, siku tulizo nazo ni wahubiri wangapi wanaokuambia wewe kwamba ufalme wa Mungu umekaribia? Ni wangapi unaowaona wanasema, wanakwambia wewe hapo ulipo kwamba ufalme wa Mungu umekaribia? Wote au wengi wao wanasema tu habari za mafanikio, wanakuletea injili za kupanda na kuvuna na kupandishwa vyeo makanisani, au na kuwa watu wakubwa, wafanya biashara maarufu sana, wafanyakazi wa serikali. Ndio injili tunazozisikia dunia yote, kuanzia Amerika uende Ulaya, Afrika, Australia na Asia, huko kote wanawaonyesha dunia wapendwa, wanawafanya ninyi muipende dunia kuliko mnavyompenda Yesu Kristo. Na ndio maana wengi wenu mmeshatolewa ndani ya Yesu Kristo, mkawekwa ndani ya dunia, dunia ambayo sasa hivi, maana dunia mpendwa sasa hivi imeingia ndani ya kanisa. Na hapa ninaongelea yale majengo ambayo wamejenga wanadamu, majengo waliojenga wanadamu.
Maana wengi wenu siku tulizo nazo mnapotoshwa au maisha yenu yanaharibika au yanaharibiwa simply because ya dini. Mmekuwa wanadini sana, watu walioegemea dini, watu ambao wameweka imani zao ndani ya dini na sio ndani ya Yesu Kristo. Sasa kumbe, kama wewe ni wa dini, hauwezi kutumia mamlaka haya, maana utajikuta wewe unaanza kutumia mamlaka ya dini, mamlaka ya dhehebu lenu. Wewe unatumia mamlaka, ndio maana unaanza kutumia kanuni, taratibu na sheria. Hayo yote ya dini zenu ndio mnatumia badala ya kutumia mamlaka uliyopewa na Yesu. Maana amesema kwamba tuponye, tufufue mpendwa. Ponya, fufua. Amesema fufua wafu, takaseni vitu vilivyotiwa najisi. Amesema takasa. Wao shetani amekuharibu maisha yako, amekujaza takataka, tukutakase. Pendwa, tumepewa mamlaka hayo. Watu wenye ukoma akasema, yani walio na magonjwa ya ajabu, takasa, takasa, takasa. Mapepo ni kutoa. Haya yote ni mamlaka ambayo wewe umepewa mpendwa, kufufua wafu. Sio mpaka wewe mchungaji. Najua Kristo amekuwa ni watu wazembe kweli. Yani yule ndo ana viwango vya uombaji mkubwa, ndo ana nguvu za kutoa mapepo. Anaweza kuambia wewe tatizo lako ni nini, wewe shida ni shida gani ulionayo mpendwa. Wewe hapo ulipo una shida gani? Tatizo ni moja, haujakaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Acha kuangalia wanadamu wengine, mtazame, tegemee, mwamini Yesu Kristo. Maana amesema nimekupa mamlaka, vile vile alivyowaambia wanafunzi wale, mamlaka yale aliyowapa wale wanafunzi 12 ambao walikuwa pamoja na yeye wakati ule. Na wewe ukishampokea Yesu Kristo, yani anakuja Yesu. Kama hujui maana ya kuokoka, kuokoka mpendwa, yani unamkabidhi Yesu maisha yako, anakuja, anakaa ndani yako, anaishi na wewe. Yani Yesu mwenyewe mpendwa, Roho Mtakatifu. Tatizo wengi wenu amna, yani Roho Mtakatifu anakaa nje, hujampa nafasi akae ndani yako. Na watu wengi wanaishi maisha namna hii, na ndio maana wengi wenu mmekuwa ni maadui wa msalaba wa Kristo. Kazi iliyofanyika pale msalabani, pale Kalvari, pale Kalvari, kuna wimbo ulisema pale Kalvari yote yamekwisha, yote yamekwisha pale Kalvari.
Lakini shida kubwa ni kwamba wengi wenu mnawaamini tu wanadamu. Oh, yule ndo mwombaji mkubwa sana, anatenda miujiza, akikuombea wewe. Haiwezekani, hakuna mwanadamu nakwambia. Na hao nao wadharau kwamba hawana upako, eti wengine wanakwambia hawajafikia viwango. Kwa hiyo ndio wanapandisha watu viwango. Yaani mnaweka formula, kanuni za kupanda viwango. Hujafikia viwango, ndio maana hujamtoa pepo. Wewe una uwezo wa kumtoa pepo wewe? Anayetenda ni Yesu, wapendwa. Sijui tuseme kwa lugha gani, sijui tutumie lugha gani ili kwamba watu mwelewe. Au wewe hujaomba vya kutosha, mpaka wengine anakuja anaanza kuwatisha, mimi niliomba siku 5,000. Okay, fine. Kwa hiyo angalia wewe, ujichunguze wewe unayedhani kwamba umesimama, au wewe unayesema oh, mimi ni wa kwanza nimeshafika huko, usije ukawa wa mwisho huko. Hey, maana wanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, mpendwa. Na ndio maana unaona yule tajiri aliyewaajiri watu kwenda kufanya kazi shambani kwake, walioanza mapema, waliokuja mwishoni masaa ya kuondoka, wakafanya isari moja, wote akawapa mshahara sawa. Kwa nini? Yeye ndo anaamua, sio wewe unakuja kutudanganya. Umeshafikia viwango vya juu mpaka unaanza kuwatisha watu, tawarani watu. Mimi ni baba wako wa kiroho, nikutamkia yatatokea wewe. Kwa hiyo na nafasi ya Mungu wewe umeshachukua, una uwezo wa kurani. Eti neno la Mungu linasema hivyo. Hauwezi kumrani anayefanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, haipo kamwe. Sasa mpendwa, umeambiwa wewe, sio kwamba ni mtu fulani, yeyote aliye mwanafunzi wa Yesu. Na mimi siku ya leo ni kuchallenge wewe. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu au una baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho? Hawa mnaojitengenezea. Yaani Yesu amewekwa kando. Yaani watu wameamua kumweka Yesu aside, weka pembeni, acha mimi huyu ndo anirishe. Wapendwa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo mwalimu wa kweli, na ndo maana mimi siku zote nitapinga haya mambo ambayo serikali za dunia zimeanza kuvuruga dini, kwamba lazima usome, lazima wewe wa namna hii, lazima uwe na vyeti, au sijui uwe namna hii. Huyu ni shetani, huyu ni shetani. Wewe useme ya kwako, mimi ndo haya nakwambia mpendwa. Maana kama huo ndo ungekuwa utaratibu bora wa kumtumikia Mungu wa kweli, basi na Yesu angewatuma au angewaambia wanafunzi wake wakasome chuo au maelimu walipokuwa wanasoma wale Mafarisayo, Masadukayo, wale walimu wa sheria ambao walikuwa ni wanafiki kweli kweli kweli. Sasa na ninyi maaskofu muangalie vema, mnapeleka kanisa wapi? Yeyote anayewaambia watu waache dhambi, na ninyi mwache kutoza sadaka nyingi. Watu wanakufa, watu wanateseka, bado hawa hawa hawana kipato chochote, hawana hata kazi.
ya kutunza familia zao. Mnaambia wewe panda mbegu, panda mbegu, Mungu ata mbegu. Mpendwa, sio pesa, ni wewe kumtumikia, kumpa Mungu maisha yako wewe. Maana hayo mengine ukifanya mpendwa, mwisho wa siku utaambulia jehanamu, utaishia katika moto wa milele. Mpendwa, mimi sijawahi kukuona na wewe haunifahamu, na ndo uzuri wa social media kwamba tunakufikia popote pale ulipo, ili kwamba siku ikifika usije ukasema oh, mimi nilikuwa nakimbia kwa manabii, maana nilikuwa naona sina nguvu, sina mamlaka juu ya pepo, ulimwengu uliojaa nguvu za giza, nilikuwa na hofu, ndio maana nikaenda kununua maji kwa nabii, oh sijui chumvi kwa mtume, oh sijui nini. Nilikuwa naenda kuombewa na kunyunyiziwa maji na kutemewa mate, oh sijui na kupuliziwa perfume, oh sijui mambo mengine yote ya kila aina na namna zote. Au sikujua kama hawa watu hamtumikii Yesu. Pendwa, hautapata sababu ya namna yoyote, maana ujumbe unakufikia na unajua kwamba nakwambia wazi kwamba mwamini Yesu peke yake, hakuna jina lingine. Hawa unaowasikia oh Mungu wangu, Mungu wangu, hapana mpendwa. Maana hata shetani anapenda aitwe Mungu. Kama hujui, kosa kubwa la shetani, alitaka na yeye awe Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale waabudu shetani, ma Freemason, ma Illuminati na wengine wengi, shetani wanamuita Mungu. Na ndio maana hayo makanisa mnayoingia, hayo makanisa ambayo mmeyachagua, mnayapenda kuliko mnavyompenda Yesu. Pendwa, nikwambie wazi kwamba kumpokea Yesu Kristo sio kupata gari, kuokoka sio kupata nyumba, kuokoka mpendwa sio kupata maisha bora. Kama wewe umeamini hivyo, anajua wengi hapo mtaanza kuniambia wewe unataka kupotosha watu. Nakwambia wazi kwamba wokovu au uhusiani na kuwa na maisha bora kabisa kuliko yale ambayo uko nayo sasa hivi. Maana unaweza kuokoka leo mambo yakawa mabaya kuliko ilivyokuwa hata mwanzoni kabla hujampokea Yesu. Na ndio maana unaona mara nyingi sana watu wengi wanashindwa kuendelea na maisha ya wokovu. Ndio maana unaona siku tulizo nazo watu wengi au watumishi wengi, niseme wainjilisti wengi, wahubiri wengi, wachungaji wengi, maaskofu wengi wameshindwa kusimama au kukaa, kusimama na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wamesomeshwa, wamefundishwa kwamba kuokoka ni mali, Wayaona ya dunia, wawe na nyumba bora, wawe na gari, wanaketi, wanatulia, maisha ambayo ni maisha mazuri sana. Na ndio maana mpendwa, neno la Mungu limetuonya wazi likasema na kusema kwamba angalia, ujihadhari sana mpendwa, kwamba kipindi utakapokuwa umefanikiwa kwenye maisha, kapata pesa na nini na vitu vyote, labda Mungu amekubariki, usije ukamsahau Mungu. Lakini watu wengi siku hizi wanapotoshwa, maana shetani ana mpendwa, ujue shetani vile neno la Mungu linatuambia wazi kwamba vita yetu sio ya damu na nyama, kwamba ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Sasa watu hawatambui kwamba shetani Anaweza kusoma mawazo wewe ulionayo, akajua wewe tamaa yako ni nini. Kama vile tu mabinti ambato hatujaolewa, anataka mume handsome wa kileo, nataka mume wa kisasa anayevaa mitindo kidesign kileo, nataka mwanaume mwenye pesa atakaye nitunza, atakaye mimi nitakaa ndani, anete na mfanyakazi wa ndani. Hutu ndio shetani anapitia kiurahisi, anakuletea mwanaume lenye pesa, magari. You are talking about Range Rover. Hata hizi za magari haya ambayo yanajiendesha yenyewe, self driving vehicle or cars. Unaona hao ni mume, kumbe ni Freemason. Unaishi mwaka mmoja unapigwa pigo kali sana, familia yako wanaanza kuona unauma kisukari, sijui unaumwa kansa, unauma sijui magonjwa sio na tiba. Mwisho wa siku ni nini? Umetolewa kafara mpendwa. Na hali jamaa hilo hilo linaenda linapata kabinti kengine maraya tena. Kwa nini pendwa? Yani hamyaoni yaliyo ndani ya Yesu Kristo mpendwa. Maana maandiko yanatuambia kwamba ukiokoka tu lazima upate magari na pesa na nini. We, ametuambia wazi kwamba tuwe tayari mpendwa, kupitia hata mateso. Mateso mpendwa, ndugu zako. Na ndio maana Yesu akasema hajaja kuleta amani bali ni vita. Angalia wewe ukiokoka ulikuwa Muislamu au wewe umekulia kwenye tamaduni zenu, waabudu miungu mna matambiko kwenye ukoo wenu. Wakisikia wewe umekuwa Mkristo wanasemaje? Vita inaanza pale pale, wanakwambia familia, ukoo mzima tunakutenga kuanzia leo. Alafu wewe unasema kuokoka ni lazima ufanikiwe utoboe kwenye maisha. Wachungaji matapeli, wahubiri wa matapeli, majambazi, nakwambia hivi, wewe unayewauzia watu vitu vya namna yote, wewe unayetoa ahadi za namna yote, injili hiyo sio ya kweli. Lazima serikali iwashughulikie vizuri sana, maana nini ni majambazi. Maana ametuambia wazi hapa mpendwa, umepata bure, umepewa bure, toa bure. Hayo mengine ni ya kishetani. Mpendwa, tusome maandiko matakatifu tena katika Marko mtakatifu hapa, Marko mtakatifu hapa 16 mstari ule wa 14 hapa. Atuanzie mstari wa 14 hapa mpendwa. 14. Maandiko yanasema hivi: baadaye Yesu akawatokea wale wanafunzi wake 11 walipokuwa wakila chakula, akawakemea kwa kutoamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao, kwa kutosadiki wale waliomwona baada ya kufufuka. Ndio maana hapa anasema mpendwa, kwamba aliwatokea wanafunzi 11, lakini unajua mwanzoni aliwapa mamlaka, anasema alikuwa 12. Kwa hiyo baada ya kifo cha Yesu Kristo, unajua alisalitiwa na mmoja wa wanafunzi wake ambaye ni Yuda Iskariote. Kwa hiyo huyu baada ya kutenda lile jambo baya, na yeye Akaona kweli ametenda jambo baya kweli, kwa hiyo akajiondoa mwenyewe. Na ndio maana hapa walikuwa 11. 11 aliwakemea. Kwa nini? Walikuwa na roho ya kutoamini. Watu walioambia kwamba tumemwona amefufuka, na haya ni maneno aliacha amewaambia kwamba wapendwa, mimi siku ya tatu lazima nitakuwa hai, lakini bado hawakuamini. Walipoambiwa walikuwa na mioyo migumu, mpendwa, na ndivyo mlivyo wengi wenu, hamumwamini Yesu Kristo. Mnaona hatendi yale ambayo mnayataka. Kwa hiyo mioyo yenu imekuwa migumu na imebadilishwa, na ndio maana mwovu shetani amefanikiwa kuwatoa ndani ya Yesu Kristo, akawafanya mwe watu wa dini. Lakini sasa alivyowakemea, basi akafanyaje? Akawaambia hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Akasema hivi, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Pendwa, hapa ndo kuna siri. Akasema ishara hizi, akasema hivi, ishara hizi, haleluya, ishara hizi. Alisema Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hapa sasa labda sijui hapa na wanyama tuanze kuwahubiria, maana na wao ni viumbe. Alikuwa anaongelea wanadamu. Pendwa, anasema kwa kila kiumbe. Maana walipokuwa wanaingia kwenye safina, mpendwa, tunaombea, waliingia viumbe kila kiumbe. Sasa sijui labda na ng'ombe tuanze kuwahubiria, mpendwa, maana si mioyo yenu imekuwa migumu. Lakini anasema wakahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa anasema, sasa anaweka wazi kwamba kwa yeyote atakayeamini, hajasema kwa mchungaji. Na ndio maana kama ninakuhubiria Injili ya leo na wewe umechagua kumwamini Yesu Kristo, mpendwa, njoo nikubatize siku ya leo. Au tafuta kanisa, au tafuta mtumishi anayemhubiri Yesu Kristo, anayehubiri Yesu, sio mambo mengine. Yesu, Yesu, enda akubatize, uzaliwe kwa mara ya pili na ukiri kwa moyo wako mpendwa, moyo wako, akili zako na roho yako, na kwa mdomo wako wewe useme, utamke kwamba umemkiri Yesu kuwa ndiye njia, kweli na uzima, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pendwa, anasema atakaye, oh haleluya, atakaye amini. Amesema kila atakaye amini. Ishara hizi hapa, ishara ni hizi hapa, zitafuatana nao atakaye amini. Haleluya. Amesema nazo ishara hizi, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Haleluya. Ishara gani mpendwa? Nao unisikiliza vizuri, ishara hizo zinatendeka kwa namna gani? Amesema wewe umeamini. Pendwa, kuamini sio kuamini dini. Oh, mimi Mpentekoste. Oh, dini. Unajua watu siku hizi wanaamini dini zao kuliko wanavyomwamini Yesu. Watu wengi warokole wa Kristo wanaamini kanisa zao, yani principles, yani taratibu makanisa, taratibu, kanuni, sijui na nini ambavyo makanisa wameweka, Wanadamu wanavifuata sana kuliko haya Yesu ambayo anatuelekeza sisi. Watu wanaoamini mitume zao, maaskofu wao kuliko wanavyomwamini Yesu. Sasa nawaamini, anasema hivi, wale ambao mtawahubiria wakachagua kuliamini jina hili. Sasa akasema kwa kutumia jina hili hili, pendwa, sio jina la dini lako, sio jina la mchungaji wako, sio jina langu la Edmond Obedi. Hapana mpendwa, sio jina la askofu wako, sio jina la Papa Francis, oh, askofu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste, oh, sijui ya Kipresbyterian, oh, sijui ya Kiyunani, ya Kisayuni, sijui makanisa gani, yote yapo. Hapana mpendwa, anasema atakayeliamini hili jina, kwa kutumia jina hili, ishara hizi hapa zinafuata. Akasema jina, ishara gani mpendwa? Haleluya! Mimi nasikia furaha sana na watu wengi pendwa, hajasema kwamba hao watu waende wakaombe siku 1000 wamefunga. Mpendwa, ninaposema hivi usinielewe vibaya. Hauwezi kuwa Mkristo wa kweli kama hauombi. Hauwezi kukua kiroho kama hauishi maisha ya kuomba. Maana kuomba ni kuongea na Mungu. Tunasema unatengeneza intimacy na Mungu au intimate relationship with God. Kwa hiyo uhusiano wa karibu sana na Mungu unatengenezwa wakati wa kuomba. Lakini hapa amesema Yesu, maana amesema watakaoamini hawa, ishara zinafuata ni hizi hapa, kwa kutumia jina lake. Lakini siku hizi tunaambiwa, oh, wewe hujafikia viwango, inatakiwa kwanza uwe mwombaji, oh, sijui ukaombe siku 1000. Wapendwa, haya ndio Yesu alisema hapa, na wewe uniambie vizuri, maana alisema watakaoamini ishara hizi zinafuata. Kwa hiyo mifumo mingine, taratibu zingine, kanuni zingine wanatengeneza wanadamu wenyewe. Ho, lazima uombe ukeshe sijui nini na nini. Mapepo mengine ni magumu kweli. Unasema wao mbona tudanganya? Maana walisema kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rikopsi arabarabasa. Oh, haleluya. Pendwa, alisema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo alikwambia jina la Yesu Kristo mpaka uende ufunge siku 40, miaka 80. Alisema kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, unaweza kwenda ukafunga mlimani miaka na miaka, lakini usione matunda. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hauliamini jina hili, hauliamini jina hili mpendwa. Maana amesema watakaoamini ishara zinafuatana nao. Ishara hizi hapa, waaminio, hajasema waombaji. Usinielewe vibaya, sijasema kwamba, maana kuomba napo pendwa nini ni mambo mengine haya, lakini sasa tunaangalia wenye mamlaka. Maana mamlaka haya mpendwa, sio ya kwako wewe, sio kwa sababu unatumia misamiati ya El Shaddai, Alpha and Omega, oh Jehovah Jireh, oh Jehovah Nisi, Elohim, oh sijui nini, wewe uliyepasua bahari ya Shamu, wewe uliyewalisha wana wa Israeli miaka sijui 40 jangwani, sijui miaka mingapi huko, oh sijui wewe uliyewatoa katika utumwa wa Misri, oh misamiati mikubwa. Hapana mpendwa, anasema waaminio. Sasa nakuuliza wewe, unamwamini Yesu kweli? Pendwa, nakuuliza wewe, maana amesema waaminio. Hizi tafsiri nyingine acheni kudanganya wapendwa, acheni kupotosha watu. Wewe kama unavamiwa, wewe kama kuna vita yoyote ya kiroho maishani mwako, tumia jina la Yesu Kristo. Lakini cha kwanza cha msingi kabisa, amini, uwe na imani. Wewe ulale njaa uone, yani hauoni mbele yani unaona giza tupo. Wanasema wewe ni wakufa, Hapana, wewe waambie mimi bado naona maisha mbele yangu. Kadri Mungu aishivyo lazima hapa niishi. Sasa watu wanapotoshwa kiurahisi sana. Amesema waaminio, tuone ishara hizo mpendwa. Amesema hivi, kwa jina langu. Paulo wa maandiko matakatifu anasema hivi, nazo ishara hizi zitafuatana na waaminio. Na tatizo, tuna watu wengi wasioamini. Sasa amesema ishara hizi, amesema kwa jina langu watatoa pepo wachafu. Hajasema waombaji, amesema waaminio kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaamini, unaliamini jina gani? La Yesu Kristo. Tutumie jina gani? La Yesu Kristo. Maana kwa kutumia jina la Yesu Kristo lazima kila goti lipigwe, kuanzia juu mbinguni kule, hapa duniani na chini ya ardhi. Kila goti lazima lipigwe. Kwa hiyo pendwa, kulisema jina la Yesu Kristo, kuliamini jina la Yesu Kristo, sio mpaka we wa maombi yaliyopindukia. Amesema imani, kuamini wapendwa. Anasema mapepo wachafu lazima utoe. Kwa hiyo mpendwa, wakisema waombaji kanisani, waombaji sio mpaka mtu wachagulie watu fulani. Hapana, una imani, unaliamini jina la Yesu Kristo, wewe rukia huko, anza kupiga fire, Holy Spirit fire, muunguze shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anaumwa, labda niombewe na mtu fulani, hora, na mwingine anakwambia mbona wewe umemwombea mtu fulani hajapona? Mimi siponyi mpendwa, maana sikia hata hapa nasema kwa jina. Kwa hiyo lile jina ndo kama dawa, yaani lile jina ni kama dawa ambayo unatakiwa uimeze wewe, au tuseme ndo silaha ambayo labda ndo bunduki AK-47, sio za kivita za kisasa, yaani ukilenga ni target, wale masnipers. Jina la Yesu Kristo mpendwa ni zaidi ya nyuklia bomb hii, zaidi ya silaha za nyuklia mpendwa. Maana amesema mapepo tunatoa kwa jina la Yesu Kristo, ondoka pepo. Akasema watasema kwa lugha mpya. Ho, haleluya! Wanaona watu wanasema kwa lugha mpya, alafu mtu anakuambia oh, Roho Mtakatifu sio wafujo. Wewe jichunguze mpendwa, pima vipimo vyako, nenda ukachukue temperature uangalie kama kwenye hali ya kiroho umesimama vizuri. Maana amesema waaminio lazima, amesema mpendwa, hawa amesema watasema kwa lugha mpya. Unaona Wakristo wa leo kunena kwa lugha yani wanasema maneno mawili tu wanaacha. Wengine eti wafundishwe, mtu anakuambia oh, sema sijui wanasemaje, maji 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 maji, oh sijui paka para pata kata. Hapana mpendwa, hiyo ni lugha ambayo hawafundishwe. Umeamini, umepata na lugha mpya. Kwa hiyo hiyo ndio lugha inayokupeleka mpendwa hata kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapoomba, unaponena kwa lugha, sio kuwafundisha watu, wewe na Mungu communication, unavunja na kutoboa anga na kuharibu ulimwengu wa kiroho mpendwa. Kwa hiyo ishara hizi za wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe kama hujaokoka, unaenda unakuta kanisa kila mtu ananena kwa lugha, utajiona kama au utaona kama watu hao wamechanganyikiwa. Na ndio maana ukitaka kuona kanisa ambalo limekufa ni watu wanaoomba kwa Kiswahili sana. Wanasemaje? Utaombaje watu wasioelewa? Wewe, hii ni lugha aliyosema Yesu Kristo kwamba Kusema kwa lugha mpya akupi mwanadamu. Hii lugha unaipokea kipindi unamkubali Yesu Kristo, unamwamini Yesu Kristo, umemkabidhi maisha yako. Maana amesema tuwabatize hawa, wakibati pokea na lugha. Sasa wengi unajua na Upentekoste wa leo, maana Upentekoste mpendwa, basis yake ilikuwa ni kule kunena kwa lugha. Hebu tazama Upentekoste wa leo, wamefukuzia mbali kunena kwa lugha, wanasema eti na shetani anafanya hivyo sijui ni nini. Wewe amewavuruga shetani. Mtu wa kiroho utashindwaje kuelewa kama huyu mtu ananena kwa lugha, kwamba sio maneno ya kujitengenezea? Oh, vyura vya eko potete. Hapana mpendwa, utaelewa mtu huyu hasemi maneno ya kujiundia undia, ya kuungaunga mwenyewe. Hapana. Lugha mpya, umebatizwa, umeamini, ukabatizwa, bado ishara zinaendelea. Lakini kumbuke haya yote ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watashika nyoka kwa mikono yao. Anasema utashika nyoka. Na unajua nyoka mpendwa, tunapoongelea nyoka hapa katika ulimwengu wa roho, najua utaelewa kwamba ni shetani huyu. Kwa hiyo mambo yote ya kishetani, huo ni uchawi, watakuroga au utaweza kuvishika hivi vitu hivyo. Lakini mpendwa anasema, lakini anasema wazi kwamba anasema vitu hivyo utashika kwa mikono yako, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua haitawadhuru kamwe. Ushaona Wakristo wengi wanavyoogopa wachawi, wanaanza kuwekea kanuni nyingi na taratibu nyingi, viwango vya kuomba sijui nini na nini. Amesema tuwabatize watakaoamini. Mpendwa, waaminio, amesema ishara hizi. Oh, shika nyoka mkononi, ni mapepo sijui ni vitu gani vya kishetani. Anasema unywe vitu vya kuwaua, anasema havitawadhuru. Sio kuua, amesema hautadhurika, havitakudhuru wewe. Alafu Wakristo na akili zao wanadhani kwamba haya mpaka we mwombaji mkubwa sijui ni nini. Apendwa, viwango vingine acheni kushusha thamani ya jina la Yesu Kristo, maana ukishaliamini jina hili ni jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Akasema hivi, hautadhurika kamwe, kamwe, amekataa kabisa. Akasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Sasa kwa nini wewe unahangaika? Kwa nini wewe mambo haya hauyaoni? Kwa nini mamlaka haya kwako hayapo? Ni kwa sababu watu wengi, Wakristo wengi, ninyi hamko ndani ya Yesu Kristo, hamumwamini Yesu Kristo. Badala yake mnaamini wachungaji wenu, wahubiri wenu, wainjilisti wenu, manabii zenu, maaskofu zenu, mitume wenu na hawa wengine wote wanaowatishia kwa vyeo vyao na ufalsafa wao na elimu walizonazo. Anakwambia mimi hapa sana hivi nimesoma. Pendwa, kusoma elimu ya kidunia hii iwe ni ya theolojia, pendwa, yani ni vitu viwili na utumishi wa Mungu wa kweli katika hali ya roho. Maana atakaye kuwezesha wewe kuhubiri injili ya kweli sio elimu uliyoipata pale duniani au kwenye chuo ulichoenda kusoma. Sisemi kwamba ni sehemu mbaya, hapana, lakini ile isiwe sababu ya wewe ya kujifanya mtu mkubwa na mhubiri mkubwa. Pendwa, utakuwa umekosea, wewe utakuwa umepotea.
Mpaka lazima uwe na Roho Mtakatifu, ujazwe Roho wa Mungu mpendwa, vinginevyo utahubiri njia ya kibinadamu na sio injili ya Yesu Kristo kama hii tunakuhubiria siku ya leo mpendwa. Kwa hiyo wapendwa, fahamu mamlaka ambayo umepewa na Yesu, mamlaka ambayo unayo kupitia jina la Yesu Kristo mpendwa. Hakuna chochote kisichoweza kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo, na nikusihi kwamba uwape ndugu na jamaa na marafiki kwamba nao waweze kutumia mamlaka haya. Pendwa, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.